Jeni, pumzika kidogo, ila usisinzie sababu tunataka endelea na safari. Haya mama.
Kaka, mbona tupo na dada, tunaenda wapi?
Usijali, tutafika tuko tunaelekea. Sawa mama. Jeni, tunafika. Twende. Jeni, utakula ndazi.
Bara saizi.
Karibu.
Naomba ndazi.
Ndazi. Basi zielewi hizi hela.
Dada, nipe ndazi.
Kaka, hizi hela ni za
Inaonekana huyu kaka ni mgeni bwana. Hizi ni hela za Kongo hizi. Pole sana kaka. Ndo kufika hivi. Sasa umeingiaje? Kuna utaratibu wa kupokea wakimbizi. Yaani kuna sehemu ya kufikia, wanakuleta hadi humu ndani. Sasa kwa hiyo acha tu nikupokee basi, alafu kisha pumzika nitakuonyesha maelekezo kwa wahusika ambao watakusaidia.
Asante, nitashukuru.
Sasa dada, tupatie tu andazi, tupatie afu nitakuja kuona baadaye. Ubaki na chenchi yangu tu.
Pole kaka.
Na uko na udogo hapa. Acha basi nikusaidie. Sawa basi dada. Chukua andazi. Pole sana, pole sana, tupite hivi.
Sasa tunaelekea wapi?
Sasa ni hivi kaka. Nataka kwanza ufike nyumbani kwangu, uoge, ule, upumzike. Baadaye nitakuonyesha wahusika ambao wanaweza kukusaidia. Kuna ofisi za UNHCR, kuna sehemu ya mapokezi, kila kitu.
Asante, nitashukuru kaka.
Ndio. Kwa hiyo tuelekee nyumbani, ukishapumzika kila kitu kitaeleweka.
Huyu Jeni huyu, yaani kuwaza mawazo muda wote hataki kutulia. Jeni, hivi kwa nini unajipatia patia mawazo sana? Nini kinaendelea?
Kaka, najiuliza kila siku ni lini tutaona wazazi.
Ah, Jeni, kuhusu hiyo usisumbuke sumbuke sana. Tunaona sisi tumeshafika sehemu ambayo kuna usalama zaidi. Na usijali sana kuhusu wazazi ama ndugu zetu. Na imani kuwa nao wote wako salama. Sawa mdogo wangu? Na usijali sana, sawa?
Sasa nao watakuja lini?
Ah, si nishakwambia wewe usijali. Yaani utawaona, okay? Ah, sawa. Wewe jipatie raha, okay? Nenda basi ukacheze kwanza ndani.
Ah, kaka Jile.
Ah, oui.
Mimi naona nifikia hapa nikose kidogo. Na nitapitia maeneo ya sokoni.
Ah, Chodo. Lakini ningeona na mimi ningebadilisha hata kikanzo kwa msaa twende hata tutembe tembeni nione hata mazingira.
Sawa, badilisha tu, alafu uwe faster.
School kama vile ule dogo anaweza akaja hapa anasoma masomo hapa, afu kila huduma zote ni za bure kabisa.
Yaani hapa yani kila kitu kinajibeba, kila kitu kiko tu fiti kabisa.
Hii Vodafone Foundation ni unaona zile sola kule ndio zinaleta umeme, unaingia ndani, kuna matablet huko. Yaani internet unaingia bila shida.
Yaani hapa kila kitu.
MB za bure ndugu yangu. Yaani unaona hizi nyumba zote huku, hao wote ni wakimbizi wale wanatangamana na unaona zile sola kule? Ile maji ambayo ya ile umeme inayotoka pale ndio inasaidia sasa kusema.
Yaani hapa kila kitu hapa wameshatuelezea
Yaani UNHCR sijui kama
yani inaonekana yani kila kitu hapa ameshatuwekea, yani msaada wote hapa iko kabisa.
yaani ndugu yangu UNHCR ilikuja imejipanga kabisa vizuri. Kama ni swala maji, kama ni swala hospital, kama ni swala ya shule, hata vile vya ufundi kama vile nilivyokuambia, kila kitu kiko fresh kabisa. Usiwe na wasi, jisikie tu umefika nyumbani. Mdogo mdogo utazoea tu.
Hata hapa nimeshaanza zoea.
Mdogo mdogo utazoea.
Hata hapa nimeshaanza.
Unaona hiyo milima kule? Kule ni kwa wenyeji sasa wa Tanzania. Shamba kule na wako kule sehemu yao kule, sisi sehemu yetu.
Jabez. Nakwambia yani kuingia humo sasa utaratibu yote hakuna ya kusumbua tena.
Yaani unaona huu muhula ambao wanasoma hapa, wakimaliza tu wanatangaza. Wakishatangaza watu wanakuja wanajiandikisha, ingine orodha mpya, watu wanasoma. Unaona kama huo mlango kule, ule ndio mlango wa kompyuta ule.
Mule mule.
Ile ya kufuata ya Afrika, ile ya kufuata cherehani, hii ya kufuata hii ya urembo.
Mule.
Afu unaona hii ya mwisho hii. Hii ya mwisho ndio wanafanya ufundi simu. Pale wanafundisha ufundi wa simu.
Nakwambia hapa ungekuwa jinsi sababu mimi unajua hii makazi ya mikono nini nakuwa najua tena vyangu nini.
Wewe sio haraka. Subiri huu muhula uishe, afu wanafika mwisho mwisho, siku za mwisho mwisho hivi.
Basi tushazunguka sana, naomba tuingie sasa kwanza nyumbani.
Hivyo na mengine mambo yote nitakuelekeza.
Cheza we.
Cheza mimi niko tayari hapa. Unasema sema eti unajua damu. Umeshacheza damu wapi wewe?
Dogo, mimi nishindwa masomo juu ya hii kazi hapa.
Acha mambo ya ajabu, wewe cheza.
Ushacheza kula. Kula kwanza hapa nikupe ya kula. Cheza mwanangu. Kwa vitu au wake.
Hodi hapa. Hodi hapa. Shile.
Wichodo. Niko huku kwangu. Niko huku. Hapana hivi nione kwanza.
Wewe una bahati ndugu yako anakuponesha wewe.
Ya wewe au viyue.
Wewe hujui.
Chodo.
Sasa Jile ni hivi, nafurahi sana kuona jinsi nilikupokea vizuri, umefika, umeshazoea nyumba, umeshakuwa, unaishi vizuri kabisa. Ila sasa kuna kitu sijafurahia. Unaona hii michezo yote ambayo unacheza hapa ni mchezo wa kupotezea muda bure. Hapa ni kambini, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya. Unaweza ukajifunza kazi za mikono, unaweza ukatafuta kazi mbalimbali. Si unaona kuna mdogo wako hapa. Leo kesho unaweza ukapata mwanamke, utamhudumia aje na hauna kazi. Maisha ni
Rafiki yangu Chodo. Kweli unaongea kweli, lakini unajua tena maisha hapa, yani mimi sifanyi vile kusema kama niko na vitu ya kufanya. Sina ndio vitu ya kufanya fanya hivyo, lakini na vitu ya wanamke achana nao. Mimi kule sikwake sana. Labda kama makazi kazi wa mikono vile, si unajua kama kawaida yangu ilikuwa kukosa ginzi shule nisema nitapata makazi kama huo. Ndio kwa mazoea yangu sana, mambo ya mademo achana nayo ndugu yangu.
kama vile nilivyokuambia, kama ni kazi za mikono, kuna shule hapa za kufundisha ufundi simu, urembo, ufundi cherehani, hata kompyuta. Unakumbuka sehemu nilikuonyeshaka kule mwanzo pale, ile hiyo shule wanafunza mambo kama nilikuwa, afu nilikwambiaka
Kuna nakumbuka hivi. Nakumbuka ndio sana naambia, ila kompyuta naweza pata pale mambo kama na hiyo.
kompyuta wanasoma pale, afu mafunzo yote ni kwa bure.
Kweli.
Kama hutopenda huko utapenda sehemu nyingine, kuna redezo pale napo wanafunza hayo hayo mambo ya.
Achia hapo hapo ndugu yangu.
Sasa tufanye hivi. Kwa kuwa huduma zote kamili ni za bure. Kesho asubuhi mapema ujiandae ufike shuleni. Tunaenda na kuonyesha kila kitu.
Yaani rafiki yangu kuhusu ile wewe usijali na kazi kama hizo naziwezaka sana.
Basi poa na kuacheni.
Ah, wangu nashukuru sana.
Alafu kesho usinikosee.
Ah, mi kesho niko afika pale, si unajua tena mi naanza soma hii.
Jenny, kumbe ulikuwa uko pale?
Ndiyo, niko hapa.
Sikukuona bwana.
Jambo.
Jambo jambo, uko mzima? Sawa sawa, baadaye baadaye.
Eh.
Poa poa.
Ah, Chodo.
Karibu Julius. Upo?
Asante, mambo vipi?
Safi. Karibu bwana. Uko fresh?
Uko fresh.
Sakiti yako jamani.
Asante.
Nakuja dakika 2.
Okay. Oui. Mimi nilikuwa naomba tu unitumie kale kanamba sio nilikuwa nako lazima. Ah. Sasa mi Kiswahili ndio sielewa vizuri. 07 5 9 2 8 0 0 9. Okay. Ah, merci.
Taratibu, Chodo, taratibu.
Pole sana jamani, vumilia, labda inaweza ikasaidia.
Oh.
Sasa subiri basi nilete dawa.
Je, ushamaliza angolo manguo wako? Funga ile tenki vizuri.
Jile, pole sana.
Asante.
Yuko ajili.
Poa, karibu.
Unaendeleaje?
Sawa. Labda wewe sijui.
Mimi hofu tu kwako. Shabisa mikeni niambie, yaani sikumuelewa hata.
Basi ndio hivyo tu. Hata nimepitia matatizo yote ila nisijali sana.
Jenny, sasa wewe vipi? Mbona mpole mpole? Ah, simama. Ewa, tunawacha kwanza na Jenny bwana.
Hata kunipigia simu.
Changamka dogo. Huzuni huzuni ya nini vile wewe?
Hamna. Acha.
Poa.
Hata simu yenyewe mimi sijui kama, ila kila kitu kiko tu sawa.
Unajisikia sasa kwa sasa?
Hapa afadhali, tunaona hapa inakuwa saa wiki naona. Mimi nashukuru tu Mungu kuona jinsi nimepata penzi lako, na hata kama nimefanyiwa hii yote hii matatizo yako, naona penzi lako linafunika kila kitu.
Yaani mtu, yaani ananishangaza. Aje anajitoa tu kuitia majambazi kabisa ili wakuue. Kumbe na mimi kesho anaweza kaniua kabisa.
Basi hivyo.
Yaani ananishangaza sana. Kumbe naona sio mtu mzuri kwangu. Na sitoshi nimekuja hapa juu ya kuaga, ikiwezekana kesho naenda na safari.
Asema. Unasema?
Ndio hivyo, ikiwezekana kesho naenda safari na Marekani.
Yaani Ray, huwa mimi sielewi kweli. Hii yote matatizo tena pitia ni kwa ajili yako, tena wewe mwenyewe unaondoka. Sidhani kama, yani sijui itakuwaje.
Yaani ndio hivyo, yaani hakuna gisi.
Ray, mimi nashindwa kuelewa.
Na usijali sana, tuko pamoja na sio ndio mwisho wa maisha hii. Milima hazikutani lakini watu wanakutana. Naenda Marekani lakini tuko pamoja.
Nashukuru sana kwanza kwa kunijali.
Usijali. Na yaani hata kama naenda Marekani lakini yaani nitafanya nguvu yangu yote ili tuonane. Na yaani nitafanya nguvu. Yaani mimi nitakutafuta mwenyewe. Na naona kama vile na mizunguko mingi, yaani hivi akili naona kama vile imechanganyikiwa, lakini usijali. Naenda nyumbani ila kesho jitahidi sana ufike hapo tuagane.
Oh, usijali, tuko pamoja na kwenda huko sio ndo mwisho wa maisha. Naenda tafanya nguvu yangu tena tukutanane, na usijali, tuko pamoja.
Nashukuru sana Ray. Ray, unaenda lakini haikuwa nia yangu kuachana na wewe leo. Lakini nashukuru sana kwa kuwa unaenda na penzi langu. Nashukuru sana Ray. Nakupenda sana.